Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemfikishia Waziri Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, naweza kufikishiwa issue nzima ya Wema Sepetu kupigwa na WHOZU. Mange Kimambi ameweza kumfikishia na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together waweze kusikia watu wanasema nini kuhusiana na hii issue ya Wema na WHOZU. Kwa sababu kwamba lakini mama yake Wema Sepetu aliyajua haya kabla mzazi, kwamba kabla mzazi anaona mbali jamani. By the way, Dorothy Gwajima baada ya Mange Kimambi kuwa amefikisha hii taarifa na kusema Gwajima anasema kumbe Chibaba ni muuaji, akamtagi Gwajima, anasema Dorothy Gwajima, kumbe Chibaba ni muuaji. Dorothy Gwajima akaja akajibu hapa kwa kumwambia Mange Kimambi kwamba Mange Kimambi, shukrani sana kwa taarifa, nitafika na nitafanyia kazi hilo. Naona bwana huyu akaja akasema pia kwamba ifike hatua jamani wa Tanzania tukubali kwamba ifike hatua jamani wa Tanzania tukubali kubadilika, mahusiano ya kupigana ishapitwa na wakati. Akaja akasema Wema Sepetu ni kama hana nyota ya kupendwa au ni nini jamani? Da, anasema sisi kama taifa tumesikitika sana kwa sababu kwamba anasema kwamba yani huyu yeye mwenyewe hajiheshimu miaka yote, unadhani angelikosa mtu wa maana wa kumwoa? Tabia zenyewe anazileta public. Anasema kwamba so wanamchoka hata sisi tuna ya kwetu, sema hatuna umaarufu wa kuonekana kwa haraka. Akaja akasema pia kwamba nyota itoke wapi wakati hao anaowadate ndio wanamuibia na kumtumia kimaslahi yao. Akaja akasema pia kwamba yani una date kitoto lakini bado kinakupiga, pumbavu kabisa. Sasa kwamba ila honestly wanaume wa siku hizi bwana yani wanataka waje kuishi wanataka waje waishi kwa mwanamke. Anasema kwamba hawaogopi kabisa. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu akipigwa ndo anahisi anapendwa kama Mkuria wa Kuria, mtulie, sitaki mapanga kwenye komenti yangu. Akaja akasema pia kwamba Wema alishasemaga anapenda kupigwa, mwanaume akimpiga anasikia raha, anaona kama ndo anapendwa eti. Sawa, Tanzania ni sweetheart, sisi tupo na wewe mpaka mapenzi ya kuue. Akaja akasema pia kwamba mapenzi ya kizamani hayo, mpuzi kweli Wema Sepetu anatumika tu jamani, lo mpaka huruma. Akaja akasema kwamba tena alisema kwa manguvu yote bila kujali yeye ni role model wa wengi na hakuona tabu ya kumchochea kuchochea gender based violence. Anasema kwamba sasa maneno yake yamemkuta, akae kwa kutulia. Akaja akasema pia kwamba ebu Wema Sepetu akadate na Jux, tuepushe mambo mengi jamani. Anasema kwamba au nyie mnasemaje wadugu? Akaja akasema pia kwamba wanatuchukulia poa, ila wangelijua tunajitahidi sana kuwasaidia ili kupunguza hizi vita. Sema ndo hivyo, watajua wenyewe bwana woi. Yakaja akasema kwamba ngoja Wema Sepetu amke akuchambe aseme leave me na Chibaba alone. Yakaja akasema pia kwamba katoto ka 2000 hako angekavuta hizo korodani zake. Yakaja akasema pia kwamba kipigwa napigwa mpaka unaomba mapumziko, yakiisha unapigwa tena. Anasema guard your bag, usiombe ukakutana na kipigo kwa wanaume wasioongea, hawa mabubu wanaosuza kinyama. Yakaja akasema lakini mama yake Wema Sepetu aliyajua haya kabla hayajatokea yote. Kwa sababu kwamba lakini swala la WHOZU kumuumiza Wema Sepetu ni jambo ambalo tulishaga alitegemea, lilikuwa ni swala la muda tu. Kama ambavyo tunasubiri Zailisa kumuumiza Manara, ni swala la muda tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema na wanaume wanaopiga hawanaga nguvu za kupigana na wanaume wenzao. Sema kwamba au mtu mwingine zaidi ya mpenzi wake tu, ukimwambia mwache utafute mwingine ndo kama Umepuliza moto unawaka haswa. Yakaja akasema hai, jeuri ya mtoto kumpiga mtu mzima imetoka wapi tena jamani? Yakaja akasema ila Wema Sepetu ili lidada bwana, wewe unaboa kweli kweli. Anasema kwamba kila siku matukio, sasa kulikuwa na haja gani kuposti picha za kipigo? Unatuchosha mashabiki zako, tushakwambia WHOZU achana naye, lakini utake kusikia, pambana na hali yako. Kasa kwamba da sijui kabisa Wema Sepetu ndo yupo vile, kwamba sijaamini kabisa Wema Sepetu ndo yuko vile, kumbe du. Anasema kwamba humzanii kabisa. Yakaja akasema nani kampiga chimama jamani? Yakaja akasema jamani, asemaje huyo? Asa kwamba si she is your friend. Wanamwambia Mange Kimambi kwamba Wema Sepetu si rafiki yako. Kwa sababu kwamba na sisi tusiojua kujiunga tunafanyaje? Okay. Kwa sababu kwamba teja la taifa Wema Sepenga. Huyu akaja akasema pia kwamba yani sijawahi kuacha kujikwaa nikiwa nakimbilia kwenye app. Okay. Yakaja akasema ila Wema Sepetu, wewe si ndo ulisema anapenda kupigwa hivi? Okay, maana yake anamwambia Wema Sepetu, wewe si ndo ulisema unapenda kupigwa hivi? Shake my head. So kwamba kiukweli ni binti ambaye anaonekana hataki kusaidiwa. Lord please, msaidie huyu mwanamke kurudisha ufahamu wake. Kwa sababu kwamba ndo akome kuhangaika na vivulana wenzie wanapewa vyeo serikalini na wanaume wa maana, yeye anaishia kulamba midomo na kina WHOZU, kulambana midomo na kina WHOZU. Anasema kwamba nilikuwaga nampenda Wema Sepetu sana tu, lakini sasa hivi piu. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba I was waiting for this. I say kwamba I say so from dada wa taifa, bora Diamond na Wema warudiane, wametoka mbali pamoja na sasa wote wako na wapenzi wenye anger problem.
Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.